Lakini labda niseme tu Kamishna ya Umoja wa Afrika kama alivyozungumza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba walitambua jitihada za serikali ya Tanzania na ndiyo maana wakaamua kuja kushirikiana na Tanzania kuja kupata uzoefu kutoka Tanzania, lakini vile vile sisi kujifunza kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo hili la kuleta mkutano hapa, na huu ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza ulifanyika Burkina Faso, lakini kuna zaidi ya nchi 22 barani Afrika ambazo zinatekeleza mila na desturi za ukeketaji. Kwa nini wameleta Tanzania? Kwa sababu wameona Tanzania kuna vitu vya kujifunza kutokana na huu mkutano. Kwa hiyo Kamishna ya Umoja wa Afrika ilivyotuomba sisi, tukasema tuko tayari kushirikiana katika kuendesha huu mkutano. Kwa hiyo sisi kama wizara yenye dhamana ya watoto tunakemea. Kila anapotokea masuala kama haya huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na kukemea mila ambazo zinawakandamiza watoto wa kike.
Mabadiliko katika kizazi kimoja kwenda kingine ni muhimu katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Narudia, kauli mbiu inasema mabadiliko katika kizazi kimoja kwenda kingine ni muhimu katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Changes in a generation kwa lugha ya wenzetu, ambayo kauli mbiu hii ina lengo la kutoa fursa kwa wadau wanaopambana na ukeketaji kuunganisha nguvu za pamoja, kubadilishana uzoefu, kujengeana uelewa na maarifa katika kuimarisha mapambano ya kutokomeza vitendo vya ukeketaji katika nchi za Afrika. Aidha, mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na ajenda ya mwaka 2063 ambazo zote hizi zimeweka ajenda ya kutokomeza ukeketaji na aina zote za mila na desturi zenye madhara kwa wanawake na wasichana kwamba ni ajenda za kipaumbele ili kufanyiwa kazi haraka. Kwa hiyo mikutano hii inakwenda na maono ya mwaka 2030 na maono ya mwaka 2063 kuhusu masuala ya Afrika tuitakayo. Ndugu wanahabari, kufanyika kwa mkutano huu hapa nchini ni faida kubwa. Mkutano unaokusanya watu 700 wageni ni mkutano mkubwa wenye faida zingine zikiwemo faida za kiuchumi na kijamii, kwa sababu ujio wa wageni hawa wengi nchini ni ujio vile vile wa fedha za kigeni kupitia huduma mbalimbali ambazo wageni hao watazitumia kama huduma za hoteli, utalii, usafirishaji na manunuzi mengine ambayo wageni hao watafanya. Aidha, faida zingine ni kuimarisha mahusiano na mataifa mengine, pia kuwezesha wataalamu wetu kujifunza mbinu mpya na zinazofaa kukabiliana na vitendo vya ukeketaji kutoka mataifa yanayofanya vizuri katika eneo hilo kupitia mawasilisho tutakayoyasikiliza, ambapo ni mada mbalimbali zitokanazo na tafiti mbalimbali. Sambamba na mkutano huo, kutafanyika pia maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, ambayo siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 11 Oktoba. Maadhimisho haya yatakuwa ya 12 tangu kuanzishwa na ni utekelezaji wa tamko la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa namba 66/170 la tarehe 19 Disemba 2012, ambapo lengo huwa ni kutathmini jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuboresha upatikanaji wa haki, ulinzi, ustawi na maendeleo ya mtoto wa kike. Aidha, maadhimisho haya hutoa fursa kwa wadau kubainisha changamoto zinazomkabili mtoto wa kike kwenye maeneo ya afya, lishe, elimu na ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili na kuzitafutia ufumbuzi. Ndugu wana, kauli mbiu kwa mwaka huu inasema hivi: haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa, ambayo inawakumbusha wadau wakiwemo wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuzingatia haki za watoto, kwamba watoto wapate huduma zote muhimu zikiwemo afya, lishe, elimu bora na ulinzi dhidi ya vitendo vya ukatili katika familia na kwenye jamii. Aidha, kauli mbiu hii inahimiza taasisi zote zinazosimamia haki kwa watoto kutimiza wajibu wake wa kulinda na kutetea haki za watoto sasa, badala ya kusubiri mtoto taifa la kesho. Linaanza leo kwa kumweka sawa. Taifa tunalolitaka kesho linaanza sasa hivi Wa kuzingatia haki na stahiki za watoto tulionao. Hivyo, kwa kauli mbiu hii, afua zote zinazohusu kumlinda na kumwendeleza mtoto wa kike zinahitajika kuwa imara zaidi ili kumwezesha msichana kukua na kufikia ndoto zake. Niongezee tu maneno machache. Tunasikia huko mkoa fulani mabinti wawili mapacha wamepotea kwa sababu ameenda kwa mganga wa kienyeji, eti kwenda kupewa dawa, eti matiti yaongezeke, eti nini wakaolewe. Haya ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba hatujawa na taasisi imara za kijamii zinazoweza kuyagundua ya mambo na kuyakemea, ikiwemo wale waganga wanaotoa huduma kama hizo kukataliwa na jamii. Sasa hii ni mijadala inayoenda kuongelewa kwenye hii mikutano ambayo pia itaimarisha ulinzi kwa mabinti zetu, kwa jamii kuelewa kwamba hatuwezi kukaa na mtu anayefanya biashara ya kutoa huduma ambazo hazijasajiliwa, huduma ambazo hazina faida, na sisi tunakaa naye humu humu. Tutakuwa hatuwalindi hao mabinti zetu, tunakuja kushtuka wameshapoteza uhai, wamekuwa na ulemavu aina mbalimbali. Hivyo mikutano hii inastahili kupongezwa na kupewa kipaumbele cha ufuatiliaji ili habari basi kupitia nyinyi ziwafikie Watanzania wengi katika pembe zote za nchi hii. Ndugu wanahabari, kwenye kipindi hiki cha mikutano hii kutakuwa pia na mkutano mwingine wa ajenda ya wasichana wenye kauli mbiu mimi ni nani? Kubadili tamaduni na mazoea ili kujenga kizazi cha wasichana wanaojiamini, ambao utafanyika siku ya kilele cha maadhimisho tarehe 11 Oktoba 2023 ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ndugu wa habari, tufuatane hii mikutano yote hii tatu jumla na kauli mbiu zake zote tatu ili tufuatilie, lakini zinaongelea jambo moja kimantiki. Malengo ya mkutano huo huko Mlimani City ni pamoja na kujadili mbinu za kutokomeza mila na desturi ya ukeketaji kwa mtoto wa kike kwa kiwango kikubwa. Hivyo kama nilivyosema, hii mikutano inashabihiana. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira wezeshi kwenye nchi yetu yanayoshawishi wadau wa kimataifa kuleta mikutano mikubwa kama hii hapa nchini. Aidha, nawaomba sasa nyinyi wanahabari wote mpokee na mfikishe kwenye jamii ujumbe kuhusu mkutano wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Nawakaribisha mje katika matukio yote mawili, na lile la tatu la Mlimani City pia mlifuatilie ili kupata taarifa zaidi kuhusu mikutano hii muhimu na yanayoendelea ngazi za mikoa na wilaya vile vile muyafuatilie. Nashukuru kwa usikivu wenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.